Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mambo vipi Mwanamino TV, karibu sana na asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tukushukuru kwa kipekee zaidi wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, tukuombe tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali. Baada ya Diamond Platnumz kutoa wimbo wa Shu, alituahidi kwamba hatakuja na somo kwa wasanii wa Bongo Flava kwa kuambia why amapiano zake yeye huwa zinafanya vizuri kimataifa na amapiano za wasanii wengine wa Bongo zinakuwa ziko loko, ina maana zinabaki tu kutrend hapa Tanzania, lakini yeye nyimbo zake zinakuwa zikitrend kimataifa zaidi. Baada ya Diamond Platnumz kuandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, walio wengi walikuwa wanasubiri, walikuwa karibu sana na peji zake za mitandao ya kijamii wakitaka kufahamu ni kipi ambacho Diamond Platnumz atakiongea, ni somo gani ambalo atatoa kwa wasanii wa Bongo Flava, sababu za ngoma zake za amapiano kufanya vizuri worldwide, huku amapiano za wasanii wengine zikibakia kuwa loko, zina trend tu labda hapa Tanzania na nchi jirani kama Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Baada ya Diamond Platnumz kuandika hivyo, ukimya ulitanda na nadhani wengi walikuwa wamesahau kwamba Diamond Platnumz aliwahi kusema kwamba hatatoa elimu kwa wasanii wa Bongo Flava na kwa juza why ngoma zake huwa zina trend kimataifa. Lakini siku ya leo tena Diamond Platnumz ameibuka na hilo swala kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa mara nyingine. Amekuja na swala hilo na kuwakumbusha watu kwamba aliwaahidi kwamba siku moja atatoa elimu kwa wanamuziki wa Bongo Flava na halikuwa bado hajafanya hivyo. Kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz ameandika hivi leo hii: somo na chambo langu juu ya nyimbo hii ya Shu sijatoa bado, ila niwaombe tu mjiandae kisaikolojia, maana naja kuchamba kweli. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Narudia, amesema somo na chambo langu juu ya nyimbo hii ya Shu sijalitoa bado, ila niwaombe tu mjiandae kisaikolojia, maana naja kuchamba kweli. So Diamond Platnumz ametoa wito kwa wanamuziki wenzie na wale mashabiki ambao wamekuwa wakipondaponda nyimbo zake wajiandae vyema kisaikolojia, kwa sababu anakuja na povu kali, atawachamba kweli kweli. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. So tunasubiri tuone ni yapi ambayo Diamond Platnumz atayaongea juu ya kile labda kilichozungumzwa about wimbo wake wa Shu. Najua kipindi wimbo ule umetoka, kila mmoja alikuwa na comment yake, wengine wakidai kwamba Diamond Platnumz hamna kitu, hakuna chochote anachoimba, mapiano hazijui, na hata Chino Kid anamzidi sana. Nadhani hapa kati alitrend sana hata Chino akifananishwa na Diamond Platnumz. Sasa Shu baada ya kutoka, siku baada ya siku ikawa inaenda kimataifa na sasa hivi imeteka dunia, inafanya vizuri katika mataifa mbalimbali. Sasa Diamond amewambia kwamba jiandaeni kisaikolojia, anakuja kuwachamba kweli. Nikuombe niwekee maoni yako baada ya kusikia kile ambacho Diamond Platnumz ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini kubwa hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, tuendelee kupatia taarifa mbalimbali juu ya yote ambayo yanazidi kutrend mitandaoni.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.